Asifiwe mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Kwa majina naitwa Mophat Yekonia, kijana mtumishi wa Mungu ambaye pengine unanifahamu ama haunifahamu. Unaweza kuwa unanifahamu kwa sababu ulinionaga sehemu ama unajua historia yangu na pengine unajua historia yangu nzuri sana, pengine unajua historia yangu mbaya sana, lakini yote katika yote namshukuru Mungu aliyenitoa kwenye dhambi, kwenye mashimo na vitu vya ajabu, na amenisimamisha, nimekuwa chuma mbele yake. Lakini siku ya leo nataka nikupe utaratibu mmoja. Nitakuwa na utaratibu wa kukuletea habari njema ama masomo yatakayogusa moyo wako, ikiwezekana kila baada ya siku kadhaa, lakini haitapita wiki. Kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Yesu Kristo, sijakuletea vitu ambavyo vitaufanya moyo wako ukae sawa. Kwa hiyo ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba nipe hii neema ya kukuletea vitu kile napofika. Sijui itakuwa ni kila juma ngapi, lakini haitapita wiki sijaleta vitu viwili, vitu vitatu ama kitu kimoja. Na kwa kuanza tu siku ya leo, kwa sababu hii ni clip yangu ya kwanza na utaendelea kuona clip nyingi, na ili uendelee kupata vitu vizuri unatakiwa kusubscribe hiyo channel ya Mophat Yekonia. Utaminya hicho kieneo kilichoandikwa subscribe, unaweza ukacomment na ukafanya vitu vingine, ukalike, na hata pia ukijisikia kudislike, yani kutokupenda nilichokisema, unaruhusiwa pia kufanya hivyo, kwa sababu hii ndo tunaishi kwenye ulimwengu uliokengeuka. Yani mtu unaweza ukamwambia kwamba ile ni 10,000 okota, alafu bado akadislike. Kwa hiyo habari ndo hiyo, lakini ninachotaka kukuelekeza ni kwamba ulimwengu, dunia tunayoishi sasa bila Mungu ni dunia ambayo utaishi katika wakati mgumu sana. Nakwambia haya kwa sababu nime experience, nimekuwa na uzoefu nayo katika umri mchache ambao Mungu amenipa neema ya kuishi. Nimegundua kabisa kwamba kuwa nje ya Yesu unakuwa kituko, kwa sababu nilishawahi kuwa kituko. Wanaonifahamu wanajua. Lakini leo nataka nikwambie habari mbili sana. Unajua ulimwengu si kwa watu waliookoka ama watu ambao hawajaokoka. Ulimwengu unapita kwenye changamoto kubwa ya vitu viwili. Changamoto ya kwanza, ulimwengu unakutana na changamoto ya mahusiano. Mahusiano, uhusiano wa mtu mke, mtu mume, mtu kijana, mtu binti, mahusiano. Lakini changamoto ya pili ya ulimwengu ni changamoto ya uchumi. Hivi vitu viwili vinafanya hata Wakristo washindwe kuabudu katika roho na kweli. Vitu hivi viwili vinafanya hata ulimwengu, viongozi tuliowapa dhamana ya kutuongoza katika serikali wanashindwa kufanya vitu vya kwa viwango, kwa sababu aidha changamoto ya mahusiano ama changamoto ya uchumi. Kwa nini nakwambia hivyo? Unaweza kuwa uko vizuri sana kwenye ndoa yako, lakini kama huna uchumi mzuri, basi wewe kanisani utakuwa ni mchungaji wa kuhubiri hera tu. Unaweza ukawa una uchumi mzuri, una pesa nzuri, una miradi mingi, lakini kama familia yako haiko sawa, kama huna mahusiano mazuri na mke wako, mume wako, yani basi wewe utakuwa unafanya huduma ama unaongoza kwa shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuanza leo nataka, kwa sababu ni clip yangu ya kwanza, naomba nianze na hiki kitu kikubwa. Issue ya mahusiano. Kwa kifupi tu, yani leo nakupa dodoso tu kwa kifupi tu kwamba kumekuwa na walimu wengi wengi sana ambao wanajiita walimu wa neno la Mungu. Nasema hivyo kwa sababu sina hakika na wala sijafunuliwa kwamba wote ni walimu hakika wa neno la Mungu. Sababu pia Biblia inaniasa kwamba niwe makini na roho na hizi roho za nyakati za mwisho. Kwa hiyo wale walio wa Mungu hakika Mungu awabariki, lakini wale ambao wamejipenyeza kwa siri ni wahuni wanaopiga hela wakisingizia ni watumishi wa Mungu, nanyi pia neema ya Bwana imewaacha ikiwavuta ili mtubu. Kwa hiyo kumekuwa na walimu wengi sana ambao wamekuwa wakifundisha kuhusu mahusiano kwa namna mbalimbali, na nimefanikiwa kuhudhuria baadhi ya semina ambazo zimefundishwa na walimu wakubwa sana, walimu wakubwa, walimu wanaofahamika kwamba ni wakubwa kwa hapa Tanzania. Wamekuwa wakifundisha kuhusu mahusiano na wamekuwa wakifundisha vitu mbalimbali, hasa hasa kuwajenga vijana ambao wameokoka ili waziendee ndoa na wao watumishi wazuri wa Mungu. Lakini pamekuwa na changamoto ya mafundisho haya ambayo mimi sielewi, na nikipita kwenye Biblia na vile wanavyofundisha na kuwa sielewi kidogo. Kwa hiyo hebu tuangalie msingi wa ndoa ya Kikristo. Msingi wa ndoa ya Kikristo upoje? Yaani Mungu anapotaka kuiandaa ndoa ya mtu mke na mtu mume waliookoka, inakuwa ni ndoa ya msingi upi? Hebu tuangalie msingi.
Tuachane hizi hekima ambazo tunakuwa tunaishi nazo duniani, tunafundisha, wakati mwingine zinaenda kinyume na neno la Mungu, lakini tunasema hii ni hekima ya Bwana, hii ni hekima tu, ukifanya hivi sio mbaya. Lakini je, hiyo hekima ingekuwa ni vizuri sana ingeendana na neno la Mungu? Sasa msingi wa neno la Mungu kuhusu mahusiano, ndoa ukoje? Mimi naamini mambo yote tunayoyaona yawe katika ulimwengu wa mwili ama katika ulimwengu wa roho. Yaani no, mambo yote unayoyaona katika dunia hii chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Hakuna jambo lililokuja tu ghafla bila matengenezo kuanzia rohoni. Ukimsikiliza vizuri mtumishi wa Mungu mmoja Marekani, mwalimu mkubwa sana neno la Mungu anaitwa Ben Hinn, anakuambia Yesu alisulubiwa rohoni hata kabla hajazaliwa na Mariamu. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha ni kwamba vitu vingi vinavyoonekana katika mwili chanzo chake vilishaformulatiwa, vilishatengenezwa, vilishafanyiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hata swala la ndoa ni swala la rohoni, kuanzia step ya kwanza, kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Lakini jambo la ajabu, tumekuwa tukianza na Mungu kwenye hatua ya 7, hatua ya 6 mpaka ya kwanza tumekuwa tukianza peke yetu. Biblia inasema nini kuhusu mahusiano, kuhusu kumpata mume, kuhusu kumpata mke? Biblia inasema nini? Nisikilize kwa makini sana. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Nitakusomea. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sikiliza kwa makini. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu, na tumfanye mtu. Sasa Mungu, kumbuka, anaposema na tumfanye mtu, huku mwanzo kwenye sura za kwanza ama kwenye sura ya pili pale mwanzoni inakuonyesha, kwenye sura ya kwanza pale mwanzoni inaonyesha kwamba kabla Mungu hajaitisha kikao cha kumfanya mtu, alishafanya wanyama, alishafanya miti, alishafanya mimea, alishafanya bustani. Umeelewa vizuri mtumishi wa Mungu, umeelewa vizuri Mtanzania, umeelewa vizuri yeyote unayenisikiliza popote mahali ulipo. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu, lakini wakati anaitisha kikao cha kumfanya mtu tayari alishaumba wanyama. Na kwa nini aliumba wanyama? Kwa nini aliviumba vitu vyote kabla ya kumuumba mtu? Ukisoma Biblia inakuonyesha, inakwambia Mungu alikuwa anaona fahari akiviona vile vitu, kwa aliviumba ili vimtukuze, ili vimrejeshee heshima. Lakini aliona kasoro katika vyote alivyoviumba. Aliona kuna vitu vimepungua katika simba, kuna vitu vimepungua kwenye ng'ombe, kuna vitu vimepungua kwenye mti, kwenye muelezi. Aliona kuna vitu vimepungua, akasema aha, natakiwa nimfanye mtu ambaye anaendana na mimi. Unaelewa vizuri? Sasa vile vitu vyote alivyoviumba kwanza havikukamilisha shauku ya Mungu ya kumwabudu na kumrudishia utukufu. Akaamua sasa amfanye mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake, yani wakafanana, na mfanano huo haukuwa wa mwilini. Hapa ndipo penye msingi wa ndoa ya Kikristo. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kumbuka Mungu ni roho. Anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, manake anaformulate mtu katika ulimwengu wa roho. Huyo mtu afanane kwa sura yetu. Sura ipi? Sura ya Mungu, sura ya rohoni. Sasa sura ya Mungu ya rohoni ni ipi? Mungu ni mtakatifu. Mungu hana mawaa. Mungu hana michanganyo, ni mtakatifu wa watakatifu. Kwa wakati anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, ondoka mwilini. Ondoka mwilini, unamchukulia Adam vile alivyo, kwamba basi Mungu atakuwa na mguu wa kushoto wenye kidole kikubwa kuliko kama Adam. Sio hivyo. Anapokuambia tumfanye mtu kwa mfano wetu, anamaanisha kwamba wamformulate mtu, wamuumbe mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kumwabudu Mungu, atakuwa na uwezo wa kuwa na ile hali ya kitakatifu kama Mungu alivyo, kama malaika walivyo. Sasa kumbuka, kwa Mungu ndiye aliyeanzisha mahusiano. Kwa kabla ya mke na mume hawajakutana, tukumbuke kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa mahusiano. Alitafuta uhusiano na mtu wa kwanza.
Na uhusiano alioutafuta ulikuwa ni uhusiano wa rohoni. Vile tunavyokuja kumwona Adam huku mbele katika aya zinazofuata ni matokeo ya kile kitu kilichofanyika rohoni. Kwa hiyo tunapokuja kwenye masuala ya kumpata mtu mke na mtu mume, tusivizungumzie vitu vya mwilini kwanza alafu vya rohoni vifuate. No, tunaanza na vitu vya rohoni kwanza, mfanano wa rohoni, alafu vya mwilini vifuate. Sasa leo nimekwambia nakupa tu dodoso, nakupa tu picha ndogo kwamba kumekuwa na elimu nyingi za ajabu sana kwamba Mungu atakupa mtu wa kufanana na wewe. Yaani tunalitafsirije? Lakini mimi nimekuonyesha kwamba mfanano, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani Mungu anatamani mahusiano na huyu mtu, awe naye karibu, awe na ushirikiano naye, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, mfanano wa rohoni. Sio mimi Mungu niwe na masikio kama masikio ya Adam. Yaani huyu Adam afanane na mimi kwenye hali ya utakatifu, kwenye hali ya utulivu, kwenye hali ya kutokuwa na mawaa. Kwa vivyo hivyo hata kwenye mahusiano ya ndoa, kwenye mahusiano ya mtu mke na mtu mume, mtu anapotafuta mchumba ni lazima, tunaposema kwamba Mungu atakupa mtu wa kufanana na wewe, manake Mungu anakupa mtu ambaye mna match, mnaendana kwenye vitu vya rohoni. Yaani kama Mungu amekupa huduma fulani kubwa, basi tunategemea Mungu akupe mtu ambaye katika ulimwengu wa roho ataibeba hiyo huduma. Sasa walimu na leo kuna walimu wengi wengi tu, mtu anakuja anakuambia Bwana Mungu atakupa kufanana wewe, kama wewe masikini Mungu atakupa masikini mwenzio. Hizi elimu wanazitoa wapi? Eti walimu niwaulize nyie mnaofundishaga hivyo kwamba huu mfanano wa masuala ya mahusiano ni mfanano wa mwilini. Biblia ipi mnaoisoma? Biblia ipi? Biblia yangu inaniambia Mungu akatafuta mahusiano na mtu, akatafuta mfanano na mtu. Kwa hiyo nakupa tu dodoso. Unifuatilie na usubscribe. Somo hili ni zuri sana, utaliona huko mbele. Usubscribe channel hii, utakutana na vitu vingi vizuri na vya thamani sana, na vya thamani sana. Kwa hiyo na kijana, binti, popote ulipo, unapoingia kwenye swala la kumwomba Mungu akupe mtu wa kuwa naye kwenye maisha yako ya ndoa, ondoka mwilini, acha kutazama elimu ulionayo, utafute mwenye bachelor kama ulivyo wewe na bachelor. Mungu hayuko hivyo. Ondoka mwilini kwa sababu wewe ni mkulima, unaogopa kuoa mtu sijui wa namna gani. Ondoka mwilini. Kusudi la Mungu halichagui sehemu ya kwenda. Nimekuambia kuna hekima zipo ambazo zinakuambia wewe wa darasa la 7 hauwezi ukaoa mtu wa form 6. Ni hekima za kibinadamu ambazo moja kwa moja zinakuwa ziko nje ya kusudi la Mungu, lakini ziko nje ya neno la Mungu. Lakini Mungu anaposema nitakupatia mtu wa kufanana na wewe, anamaanisha kuna vitu vya rohoni vinafanana. Mkimachi vya rohoni, hivi vya mwilini Mungu anaviregulate mwenyewe, Mungu anaviweka sawa yeye mwenyewe. Sizibezi hekima, situkani hekima, lakini ninaonya walimu tunaofundisha masomo ya mahusiano, tuondoke mwilini, tusiwafundishe vijana kutafuta wachumba katika hali ya mwili sana, wakasahau vitu vya rohoni. Na kwa sababu ya mafundisho namna hii, watu walielekezwa na Mungu maeneo sahihi ya kwenda kupata mtu mke na mtu au mtu mume, lakini kwa sababu ya hekima zetu kama walimu wamediverge, wameenda pembeni. Kwa sababu haya, mimi nimesoma mpaka, kwa mfano mimi nimesoma labda nina diploma. Nina diploma, namwomba Bwana, nanyenyekea Mungu nipe mke, alafu Mungu ananionyesha ama napata amani ya moyo kwa mtu ambaye hajafika hata darasa la 5, ni mkulima tu. Na nikirejea kwenye hekima zetu, hekima za wale walimu au yule mwalimu niliyemsikiliza aliniambiaga kwamba wewe kama una diploma usioe maskini, oa mwenzio mnayefanana. Yule mtu anapoteza kusudi la Mungu, anaenda kuoa mtu wa hekima za kawaida. Mwisho wa siku tunakuja kupata watumishi wa Mungu ambao wameoa ama kuolewa na watu ambao halikuwa kusudi la Mungu, lakini lilikuwa ni kusudi la hekima za wanadamu wa kawaida. Kwa hiyo mimi sibezi hekima, lakini hizo hekima zikiwa nje ya kusudi na neno la Mungu, hizo sio hekima, ni upagani uliostaarabika kidogo, kwa sababu pengine unazungumziwa madhabahuni kama hapa. Lakini nikuonye, Nikuonye, ogopa sana kutoa maelezo ogopa sana kufundisha mambo ya kimungu katika hekima ya kibinadamu ukasahau neno la Mungu. Nimalizie kwa kusema kwa Mungu ni roho na hana umbo hata tumtamani. Hebu rejea kitabu cha Isaya. Rejea kitabu cha Isaya 53. Rejea kitabu cha Isaya 53. Nataka nikuonyeshe Mungu anaposema, anapoanzisha uhusiano na mwanadamu wa kwanza, alianzisha uhusiano na mwanadamu wa kwanza. Mungu ndio mwanzilishi wa mahusiano. Mungu ndio mwanzilishi wa mahusiano. Kitabu cha Isaya 53. Ngoja nikuonyeshe na Biblia yangu nzuri sana hapa. Kitabu cha Isaya 53. Isaya 53 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa, amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Umeona, Mungu hana umbo, hana uzuri hata tumtamani. Kwa hiyo anaposema katika Mwanzo 1:26 kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, nitengeneze mahusiano na mtu awe kama mimi Mungu, anakuja kujieleza huyo mtu atakuwa ni wa namna gani. Isaya anafunua siri ya kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu alikuwa anatamani huyo mtu awe kama yeye alivyo. Ye Mungu yukoje? Biblia inasema hana umbo hata tumtamani, maana alikuwa mbele zake kama mche mololo. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha huyu mtu wa kwanza Adam, anayetaka kutengeneza naye mahusiano, Eva anayetaka kutengeneza naye mahusiano, lazima awe katika hali ya roho. Kwa hiyo tunapoanza kutafuta mchumba, kutafuta mke, kutafuta mtu wa kumuoa, tunakuwa rohoni 100%. Mambo ya mwilini mwilini haya, sijui mimi niko hivi, mimi niko hivi, yanakuwa ni product ya kile kilichotafutwa rohoni. Kumbuka mtumishi wa Mungu Sulemani alipotafuta cha rohoni akazidishiwa na ya mwilini, lakini sisi tunahangaika kutafuta ya mwilini ili tuzidishiwe ya rohoni. Kanuni haiko hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nakupa tu dodoso kwa sababu hii ni klipu ya kwanza unaiona, na ili uendelee kupata vitu vizuri na ufike. Najua changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi hawajui napataje mtu wa kumuoa aliye sahihi, napataje mtu wa kuolewa naye aliye sahihi. Sasa nataka nikuhakikishie mpaka somo hili linaisha, maswali yote haya Mungu atakuwa amekusaidia na yatakuwa ameshajijibu na utaingia kwenye hatua za dhati. Ninachokuomba tu, subscribe channel hiyo, alafu endelea kunifuatilia. Ukisubscribe watakuwa wanakuletea notification ama taarifa za kila video mpya inayoingia, na mimi nitakuwa najitahidi kukutumia somo hili mpaka liishe, na sitaliacha mpaka liishe, ili upate kitu kinachoeleweka. Na kama una ndugu, una rafiki pia muombe amwelekeze kwamba kuna hizi habari njema zinafundishwa namna ya kumpata mwenza. Biblia inasemaje juu ya kumpata mwenza sahihi wa maisha? Achana na hizi elimu tunazozipata huko. Siwabezi walimu na sijasema usiendelee kuwasikiliza, endelea kuwasikiliza, lakini kuwa makini, si kila kitu kinachozungumzwa madhabahuni ni cha Mungu. Vingine vinakuwa vimepenyezwa kwa siri na vinakuwa si vya Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza nimekuonyesha kwamba Mungu ndio mwanzilishi wa mahusiano, na alianza mahusiano na mwanadamu wa kwanza, mahusiano ya kuwa na ushirika wa kuabudu, wa yule mwanadamu wa kwanza kumwabudu Mungu. Lakini ule mfanano aliouzungumzia kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu haukuwa wa mwilini, ulikuwa ni wa rohoni, kwa sababu Mungu hakutamani awe na macho makubwa kama ya Adam, wala hakutamani akitembea aonekane anatembea kama Adam. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe. Amen.